Praise the name of Jesus. Praise the name of our Lord Yeshua. Amen. That is why this Bible, the Word of God, is one book. It's one book. There is no one word in the Word of God that we can say it is old. There is no one word in the Word of God that we can say it is new. Praise the Lord Jesus. The word is one. Amen. We can divide the word. It is possible to divide the word and say this word is given to women. Our women, believing women, are supposed to dress like this. Believing women are supposed to be like Sarah, who obeyed her husband and called him my Lord. Wanawake wanaomcha Mungu watakaa kama Sara. Hatutawaambia ndugu zetu wanaume wakae kama Sara. Tutafanya hivyo? Kwa hivyo tunaweza pata neno linalonenea wamama. Si kumaanisha ni katika agano lingine, in the same covenant, but we are having word which is speaking to our sisters, which is telling them that sisters who belong to the faith, sisters who belong to faith, they obey their husband like our mother Sarah did. Amen? We are going to have a word. We have a word which will speak to pastors, priests. We have words which spoke to those who used to slaughter. Tuko na neno ambao lilikuwa linanenea wale walikuwa na kazi ya kuchinja, vile walikuwa wavae wakati wa kuchinja. Na kazi ya kuchinja ilipoisha, kazi ya kuchinjia Mungu ilipoisha, wakati mwana kondoo wa Mungu alipochinjwa msalabani, basi mavazi ya hao wenye kuchinja na kazi yao ilishia hapo. Amen. Si kumaanisha neno la Mungu limetaguka, lakini ni kwamba kazi hiyo sasa haiko kwa sababu yuko mmoja aliyechinjwa. Amen. Tuelewe neno la Mungu. Let us understand the word of God. Let us understand the word of God. And our message today is ujumbe wetu siku hii is your place, knowing yourself and your position in God. Knowing yourself and where you are supposed to be in God. Amen. Praise the name of Jesus. And why is this? If I touch a little about my pastor, Brother William Branham, if I touch a little about him, he's talking about occasion. He's talking about occasion in a vision. He saw a vision sometimes, and he was told by God, somebody is going to be healed. A woman is going to be healed. And then he tried to heal that woman in the church before the occasion had come. Akajaribu kumponya yule mwanamke kabla ya wakati kufika. Akapata ya kwamba hakupona. Naye Roho wa Mungu akamnenea akamwambia, hapana, ngoja mpaka wakati utaona occasion imekaa, mpaka wakati utaona hali imekaa. Katika maono uliona mama fulani akikaa pale, ungojea akae. Katika maono uliona mzee fulani akikaa pale, ngojea umuone. Katika maono uliona kitu fulani mahali fulani, ngojea. Utakapoona imekaa, occasion imekaa, toka basi, hata using'ang'ane. Enda umwambie yule aliye mgonjwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amka. Amen. Because the occasion has sat. And the coming of our Lord Jesus Christ is waiting for the occasion to place itself in order. Is Waiting for the occasion to press.